Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kiongozi wa dini aliyebaka wanawake wawili walio wafuasi wake afungwa kwa miaka 20 nchini India. Hakuna ruhusa ya mifuko ya plastiki. Sheria mpya imeanzishwa nchini Kenya ambapo waweza kukabiliwa na faini au hata kifungo gerezani.
Naam, na wiki hii nzima pia tunaendelea na makala yetu maalum kuadhimisha miaka 5 tangu kuzinduliwa Dira.
Na katika michezo, ni rasmi sasa, hatimaye Ousmane Dembele asaini mkataba wa kuhamia Paris Saint-Germain kwa kitita cha pili kwa ukubwa cha usajili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mahakama moja kaskazini mwa India imemhukumu kiongozi wa kidini mwenye utata kutumikia kifungo cha miaka 20 gerezani kwa kuwabaka wafuasi wake wawili wa kike. Watu 38 wameuawa baada ya ghasia kuzuka juma lililopita wakati Gurmeet Ram Rahim Singh alipopatikana na hatia. Muda mfupi tu baada ya hukumu kutolewa, umati wa watu wenye jazba uliibuka kutoka makao makuu ya madhehebu hayo mjini Sirsa na kuteketeza magari mawili. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Hatimaye siku za mwizi zimetimia kwa kiongozi huyo wa madhehebu ya Kihindi mwenye utata ambaye anafahamika na watu wenye ushawishi wa kisiasa serikalini. Ram Rahim Singh amehukumiwa kwa kuwabaka wanawake wawili waliokuwa wafuasi wake mwaka 2002. Ili kuzuia vurumai na rabsha kama ilivyokuwa siku ya Ijumaa, polisi na jeshi wako katika hali ya tahadhari ili kuimarisha usalama. Jaji aliyemhukumu alipelekwa kwa ndege hadi gereza ambalo guru huyo amezuiliwa ili kutoa hukumu. Ram Rahim Singh mwenye umri wa miaka 50 alianza kuongoza madhehebu ya Dera Sacha Sauda mwaka 1990 akiwa na miaka 23. Mamilioni ya wafuasi wake hutoka kwa familia za hadhi ya chini katika jamii ya Wahindi na Kalasinga. Shirika lake linatoa msaada wa kijamii ikiwa ni pamoja na elimu na vituo vya afya. Ameolewa na ana watoto watatu, lakini sasa anadai kuishi kama mseja. Umaarufu wake ni sawia na ule wa wanamuziki nyota na ameigiza katika filamu mbili na kutoa albamu za muziki. Mahakama imeamuru mali ya kiongozi huyu kuchukuliwa ili kulipia uharibifu uliosababishwa na wafuasi wake kuzua vurugu. Amri ya kutotoka nje usiku imewekwa katika mji wa Sirsa ambapo madhehebu yapo. Jeshi la India liliwashawishi wafuasi 4,000 kuondoka kwenye makao makuu ya madhehebu, lakini inakadiriwa wafuasi 15,000 wangali humo. Guru huyo anaruhusiwa kukata rufaa na anaweza hata kutafuta dhamana. Lakini kwa sasa wasiwasi uliopo kwa mamlaka ni kudumisha amani katika majimbo yaliyomo kaskazini mwa nchi ya India. Beryl Wambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maofisa wa kukabiliana na majanga nchini Marekani wanasema wanatarajia watu 30,000 kuhitaji makazi ya dharura huku jimbo la Texas likiendelea kukabiliana na mafuriko. Afisa masuala ya dharura kutoka serikali kuu amesema jimbo hilo halijawahi kushuhudia mafuriko ya kiwango hicho. Amewataka wananchi wote kuisaidia jamii ya Texas kukabiliana na mafuriko hayo. Watu watano wanaoshukiwa kula nyama ya binadamu wamefikishwa mahakamani nchini Afrika Kusini wakikabiliwa na mashtaka mauaji na kupatikana na sehemu ya miili ya binadamu. Waandamanaji nje ya mahakama walisherehekea baada ya kupata habari kuwa wanaume hao walikuwa hawataki tena kuachiliwa kwa dhamana na badala yake watasalia kizuizini. Polisi wa KwaZulu Natal walianza uchunguzi juma lililopita baada ya mtu anayeaminika kuwa mganga kuwaambia alikuwa amechoka kula nyama ya binadamu. Waendesha mashtaka nchini Ujerumani wanasema wanajiandaa kwa mashtaka mengine 84 ya mauaji dhidi ya muuguzi ambaye tayari anahudumu kifungo cha maisha kwa kuwaua wagonjwa wawili.
Mashtaka hayo huenda akamfanya Niels Hugel mwenye umri wa miaka 40 kuwa muuaji sugu kabisa nchini humo tangu vita vya pili vya dunia. Anashukiwa kuwadunga sindano hatari wagonjwa tofauti inayoathiri moyo kwa lengo la kuonekana shujaa wakati anapowarejeshea fahamu. Mifuko ya plastiki imepigwa marufuku nchini Kenya kuanzia hii leo. Yoyote atakayepatikana akizitumia ama akiziuza au kuzitengeneza atatozwa faini ya dola 40,000 ama kupewa kifungo cha miaka 4. Hii ni mara tatu nchi hiyo inajaribu kudhibiti matumizi ya mifuko ya plastiki. Majaribio yaliyotangulia yaliambulia patupu baada ya wawekezaji wa viwanda vya kuzalisha bidhaa hiyo kupinga hatua hiyo. Hata kufikia sasa kuna kesi mahakamani inayokosoa uamuzi huo wa serikali, lakini mahakama ilitoa idhini marufuku hiyo itekelezwe huku kesi ikiendelea. Wanaharakati wa mazingira na Wakenya wengi wamepokea amri hiyo vyema, kama anavyoarifu mwandishi wetu Ansoi.
Vilima vya taka katika mtaa wa Kitengela kusini mwa Nairobi. Taswira kama hii hupatikana aghalabu katika miji kote nchini Kenya. Hata mifugo wamezoea kuja hapa kuchakura wakitafuta mabaki ya jikoni ambayo wanayala pamoja na karatasi za plastiki zilizotumika kuyatupa.
Wakila hayo makaratasi kwa muda mrefu wanajijenga kwa tumbo, basi yanajifunga huko kwa tumbo, na kwa vile hayawezi kusiagika, ng'ombe hata labda anashindwa kupumua ama anafura tumbo. Sasa inabidi hakuna lingine, kwa sababu hauwezi kutibu makaratasi yakiwa ndani ya tumbo, tunawapeleka sokoni.
Ripoti iliyotolewa na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa inasema kwamba ng'ombe wengi wanaochinjwa mjini Nairobi hupatikana na idadi kubwa ya karatasi za plastiki tumboni, hali inayozua hofu kuhusu kuenea kwa sumu ya plastiki katika nyama. Serikali sasa inasema haina budi kuhakikisha kuwa kila mtu ametii amri yao mpya. Hata wageni wanaotembea Kenya wataathirika.
I cannot guarantee that on the 1st of September we will be able to confiscate bags at all of the airports and ports of entry, the way Rwanda has been able to do.
Siwezi kuwahakikishia kuwa tarehe 1 Septemba tutaweza kufanya ukaguzi katika viwanja vya ndege na mipaka yote kama ambavyo Rwanda imefanya. Lakini huo ndio mwelekeo ambao tunachukua.
But that is the direction in which we are moving, which is to say that to all visitors coming to Kenya, please do not bring your plastic carrier bags.
Kwa wageni wetu, tunawataka wahakikishe hawana karatasi za plastiki kila wanaposafiri hapa.
Wanunuzi wamekuwa wakishughulika kutafuta mifuko mbadala.
Mi naona iko sawa kwa sababu lazima nchi yetu ikuwe safi, na haya makaratasi yako na madhara mingi, yakichomwa yanatoa ile gesi ambayo si salama kwa usalama wa wananchi.
Nafurahi sana kwa sababu sasa mazingira yetu yatakuwa masafi. Nimenunua vikapu vitatu, kimoja cha kununua vitu kwenye supermarket, kingine cha matunda na kingine cha mume wangu.
Kupigwa marufuku kwa karatasi za plastiki kumewalazimu watu wengi kurejea katika njia zao za jadi, kwa mfano za kutumia vikapu kama hivi ambavyo vilipendwa sana na vizazi vya hapo awali. Japo viwanda vya kutengeneza karatasi hizo sasa zimelazimika kufungwa, sekta nyingine za kutengeneza mifuko mbadala kama vikapu hivi sasa inanawiri. Huko Kitengela, Nancy anatumai kuwa yeye naye ataendelea na desturi ya jamii yake ya kufuga wanyama bila kulazimika kuwauza wanapokula plastiki. Pia ana imani kuwa mazingira yake yatakuwa safi na afya yake na ya mifugo wake kuimarika. Ansoi, BBC, Kitengela.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Maafisa wa sheria nchini India wamethibitisha kwamba kiongozi wa kidini mwenye utata na aliyewabaka wanawake wawili atatumikia kifungo cha miaka 20 jela. Marufuku kali ya kutumia mifuko ya plastiki imeanza kutekelezwa nchini Kenya kuanzia leo. Yoyote atakayepatikana akiuza, kutengeneza au hata kibeba mifuko hiyo huenda akatozwa faini ya hadi dola 38,000 au kifungo cha gerezani cha miaka 4. Naam, basi na sasa kama mnavyojua tunaendelea na yale makala yetu ya miaka 5 tumeadhimisha Dira TV. Naenda kwake moja kwa moja Mariam Omar. Karibu Mariam.
Asante sana Zuhra Yunus. Na tangu wiki jana umeona tumekuwa na makala maalum kuhusu miaka 5 ya Dira TV kuzinduliwa. Wiki hii tunaendeleza na hasa leo ndio kama siku yenyewe tulipoizindua, kwani tarehe 27 mwezi Agosti, yani hapo jana, Ndio tumegonga miaka 5 kamili, japo ilikuwa ni Jumapili. Nimekutayarishia taarifa kuhusu safari yetu hii, tumeanzia wapi na tunaelekea wapi. Kituo hiki ni muhimu sana cha usafiri na chenye historia kubwa kwa timu ya Dira TV, kwani hii ndio ilikuwa njia ya kila mmoja wetu wakati wa kwenda makao makuu ya BBC wakati huo. Naam, Television Center kama unavyoona pale ndio yalikuwa makao yetu makuu, ambapo waandishi watano mahiri kabisa kutoka idhaa ya Kiswahili Radio waliweza kuja hapa kupata mafunzo ya kuwa waandishi wa televisheni. Ilituchukua zaidi ya miezi 6, lakini baada ya hapo ndio Dira Televisheni ikazaliwa. Kikosi cha watu watano kilifanya kazi kwa bidii kama mwaka moja hivi, wakati huo tukiwa na mtangazaji mmoja, mwanamichezo mmoja, mhariri mzalishaji na watayarishaji wawili. Hatukuwa wengi sana kama kawaida ya chumba cha habari. Hatimaye wenzetu kutoka redio walijiunga nasi wakati redio ilipohamishwa kutoka London hadi Afrika. Tumeweza kusafiri kila pembe ya dunia, hasa maeneo yetu ya Afrika Mashariki, Kusini na Kati. Hakuna taarifa yoyote motomoto imetupita, ikiwa ni pamoja na kifo cha Mandela, uchaguzi barani Afrika, maradhi ya Ebola, taarifa za uvumbuzi, mahojiano na viongozi mbalimbali. Baadhi tu ya mambo machache tuliokuletea. Meza ya michezo nayo imekuwa katika mstari wa mbele kabisa kukupasha habari moto moto za michezo kutoka kila pembe ya dunia. Tunawafikia vipi mashabiki wetu wote kutoka maeneo yetu? Tangu tulipoanza tumekuwa na washirika kadhaa katika eneo letu, ikiwa ni pamoja na Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mitandao ya kijamii, Facebook na vile vile Twitter. Hatua hii imetufanya tukawa na mashabiki wengi wanaotufuata kwa karibu sana. Kwa hivi sasa ni zaidi ya milioni 7. Mhariri wa televisheni za idhaa za Kiafrika hapa BBC, ikiwa ni pamoja na Kiswahili, Kisomali, Kifaransa na Focus on Africa, Vera Kwakofi, ambaye amejiunga nasi mapema mwaka huu, anaeleza tunaelekea wapi.
The future is even more exciting, especially because we've got expansions.
Siku za usoni ni siku za kusisimua, kwani tunaanzisha idhaa nyingine katika pembe ya Afrika.
We're touching East Africa with the launch of our Horn of Africa services.
Dira TV ni kiongozi katika kukuletea taarifa moto moto zinapotokea tu.
Dira TV has been a leader in East Africa in breaking news and bringing the big stories to the audiences, and that's what you're going to see more of in the next 5 years.
Katika miaka 5 ijayo utaweza kupata taarifa zaidi zenye upenyo mkubwa.
And I want you to stay with us because the story of East Africa is going to be told on Dira TV on the BBC.
Usikose kuwa nasi, kwani hadithi ya Afrika Mashariki utaipata vizuri kutoka Dira TV.
BBC, shirika la kuaminika katika utangazaji lisiloegemea upande wowote, linakuahidi kutotetereka na kukuandalia habari kemkem na moto moto mara tu zinapotokea. Siku za usoni kwa mashabiki wetu ni siku ambazo zitazaa matunda zaidi na kuonyesha kuwa Dira TV imekomaa vilivyo. Kazi itakuwa kwenyu mashabiki wetu kutupa macho yenu. Taarifa zetu huwa sio za kisiasa tu, kwani sisi hugusa kila nyanja, ikiwa ni pamoja na afya, burudani na biashara pia. Katika miaka 5 eneo letu limeweza kukua sana katika masuala ya usafiri. Tanzania wakianza na mabasi ya mwendo kasi, na Kenya hivi majuzi wamejaribu kufuata hatua za Ethiopia za treni. Ingawa treni za Ethiopia ni za umeme, Kenya imeanzisha treni ya mwendo kasi kutoka Nairobi hadi Mombasa, maarufu Madaraka Express. Mwenzetu Ferdinand Omondi alishuhudia uzinduzi huo wakati huo.
Ni mradi ambao rais anatarajia utasaidia kuimarisha uchumi na pia kumwezesha kuchaguliwa tena kuwa rais kwa awamu ya pili baadaye mwaka huu. Baada ya saa 8, treni hii inatarajiwa kuwasili Nairobi kutoka Mombasa. Bidhaa hii ingechukua siku 2 kufika Nairobi kwa njia ya barabara. Ni maendeleo ambayo rais anasema yanahalalisha gharama za mradi.
Today, we see what we can achieve
Leo tunashuhudia kile tunachoweza kufanikiwa kufanya kama taifa kama tukishirikiana. Reli hii si kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya vizazi vingi vijavyo baada ya sisi kuwa tumeondoka.
that will come long after we are gone.
Serikali inasema mradi huu umetengeneza nafasi za ajira zaidi ya 30,000 tangu uanze mwaka 2013. Wakosoaji wamesema gharama yake ni ya juu sana. Aidha, kumekuwa na madai ya ufisadi ambayo serikali imeyakanusha.
Reli hii ya kisasa ndiyo imegharimu pesa nyingi zaidi kuliko miradi yote Kenya. Inachukua nafasi ya reli ya zamani iliyojengwa na wakoloni wa Kiingereza zaidi ya miaka 100 iliyopita. Benki ya Dunia ilipendekeza kuwa Kenya iimarishe reli hiyo iliyochakaa ili kuokoa pesa, lakini badala yake Kenya ikaungana na Uchina ikapata mkopo wa pesa na kuwatumia Wachina kuijenga reli mpya. Na hii leo Rais ameamuru kuwa kiti cha abiria cha kiwango cha chini zaidi kisizidi $7. Hili ni behewa la abiria wenye kiwango cha kawaida, lakini tayari nahisi ni kama mandhari yake ni bora zaidi. Kisha tunasafiri kwa kasi, lakini kasi hiyo siwezi kuihisi. Kwa hivyo treni hii ina kasi zaidi na pia starehe zaidi ya basi. Swali ni je, itakuwa tishio kwa wafanyabiashara wa magari? Dalili zipo. Safari moja ya reli ya mizigo ni kama safari 100 za malori. Aidha, itahitaji mabasi 50 kuwajaza abiria watakaoshuka kutoka reli iliyojaa. Lakini wafanyabiashara wa magari wanaimani kuwa biashara zao zitaendelea.
Sisi huwa tunachukua abiria katikati ya mjini na tunapeleka katikati ya mjini Mombasa na Nairobi. So abiria inaweza kuwa shida achukue taxi ama gari nyingine ashukishwe stage ya train na ama alipe fare nyingine ya kupeleka mpaka stage.
Tunaona hii reli ikianzia maneno yake kesho, kama kidogo sisi tutaumia, manake mzigo pia itakuwa ni kidogo kwa upande wa magari.
Serikali ya Kenya inafurahia kukamilisha awamu ya kwanza ya mradi huu kabla ya uchaguzi mkuu mnamo Agosti. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Na kwa kuwa leo ni siku yetu, tunatoa fursa kwa waandishi na watayarishi vipindi wa Dira TV kutoka London kutoa maoni yao kuhusu safari yetu hii.
Kumekuwa ni hatua nyingi ambazo wamepiga, kumekuwa na panda shuka, kumekuwa na changamoto, lakini cha kufurahisha ni kuona namna timu hii au kundi nzima ya Dira TV wameweza kuungana kwa pamoja, wakaweza kuvuka changamoto zote hizi ili kuweza kufikia hapa walipofika. Kweli nawapa pongezi na natumai wewe mtazamaji utaendelea kuwa nasi katika siku zijazo.
Najifunza mengi kwa hakika, kwa sababu mimi nilikuwa katika upande wa redio na baada ya hapo basi nimekuja na nashirikiana nao hivi sasa, na bado naendelea kujifunza na nakwenda katika kozi mbalimbali za utangazaji wa televisheni, maanake kidogo ni tofauti na redio.
Wakati ule ilikuwa changa, sasa hivi imepevuka, tuko watu wengi, tunaonekana kusikika kote duniani. Tulikuwa Afrika Mashariki tu, sasa hivi tunaingia kwenye mtandao, tunasikika kila pahala. Kwa hivyo nafurahia sana kwamba tuko pamoja na nyinyi watazamaji wetu, na inshallah tutaendelea kunawiri zaidi.
Imekuwa ni safari ya kujivunia, safari ya kukua kitaaluma kama mtangazaji wa michezo, lakini pia mtangazaji wa masuala mengine ya habari ya kila siku. Imekuwa ni safari njema ya kukua kitaaluma ambayo nitaikumbuka siku zote.
Kwa kweli nimejifunza mengi. Hapo mbeleni nilikuwa mwandishi wa habari huko Kenya, lakini nilikuwa nawatizama miaka hiyo mitano tangu waanze Dira ya Dunia, na kwa kweli nilikuwa naona ni kikosi ambacho pia mimi ningependa kujiunga nacho.
Kikosi kilioko ni imara, ni watu wajuzi, wabunifu, wachangamfu, ni watu wanaotaka harakati na kubadilisha mambo wakati kuwa wapelelezi, kutaka kujua yanayotokea, na mshikamano. Mmechangamka, mmetulia, mnahemkwa, mkitaka kuhemka kama tuseme katika michezo kwa njia njema.
Kusema kweli, nimependa sana kazi ambayo nafanya na pia kuweza kufanya kazi na wanahabari shupavu.
Nitumie tu fursa hii kuendelea kukualika na kuendelea kuwa pamoja nasi katika matangazo haya. Unapotazama vipindi vyetu na kusikiliza taarifa tulizonazo, tuandikie ujumbe wako, una maoni mbalimbali, una ushauri, tutakusikiliza. Lakini sana endelea kuwa na Dira TV.
Nimekuwa nikifanya michezo, nimekuwa nikifanya habari za kila namna katika kukuletea matangazo ambayo utajua habari za dunia, mambo yanaendelea vipi. Na yote haya ni kwa sababu yako. Bila wewe singeliweza kufanikiwa katika kazi yangu. Asante sana.
Siamini kwamba nimekaa hapa kwa miaka 5, lakini ndio hivyo, tumefikisha miaka 5 na nafikiri imekuwa ni safari ndefu sana, na sijui hata niseme nini. Tunashukuru kwa kuweza kutufuatilia na vipindi vyetu, na sisi tutafanya kazi kwa bidii kabisa kuhakikisha tunakuletea vipindi vyenye ubora na vyenye kuelimisha na kuburudisha.
Naam, ni timu yetu hiyo. Sasa Zuhura, nakurudishia usukani.
Shukran sana Mariam Omar. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Barcelona hatimaye imekamilisha mkataba wa kumnunua Ousmane Dembele kutoka Borussia Dortmund kwa takriban pauni milioni 135. Kijana huyo wa miaka 20 tu amesaini mkataba wa miaka 5 kujiunga na Nou Camp. Mkataba huo ndio wa pili ghali zaidi baada ya Neymar wa pauni milioni 200 alipohamia Paris Saint-Germain. Liverpool nao pia wameafikiana na RB Leipzig kumnunua Naby Keita. Hata hivyo, mshambuliaji huyo wa kiungo cha kati atasubiri hadi Julai mwakani kabla ya kuhamia Anfield. Reds hao wamekubali kulipa pauni milioni 48 zitakazomwezesha mchezaji huyo wa miaka 22 kuhama. Keita alikuwa mmoja wa wachezaji waliolengwa zaidi na meneja wa Liverpool Jurgen Klopp mwaka huu, lakini Leipzig walikataa kumuuza. Masumbwi ni mchezo mgumu, waweza kumuuliza Conor McGregor aliyetiwa adabu na Floyd Mayweather, lakini unaweza kweli kuhusisha na mabibi? Sasa nchini Afrika Kusini kuna chumba cha mazoezi kilichojitolea kuwapa vizee mafunzo ya masumbwi kuimarisha afya zao.
Mabibi wazee wakiwa shughulini. Amini usiamini, wamejitolea wenyewe kushiriki mchezo huu. Mabel Makosi ni bibi wa miaka 67.
If somebody tries to attack me, I will punch him really.
Mtu yoyote akijaribu kunichezea mimi, nitamcharaza kweli.
Really, I will hit him badly.
So now we're just gonna go 1, 2.
Na huyu ndiye kocha wao Cloud Mafosa. Kwa jina maarufu zaidi la Coach, ana jumla ya wateja 30 wazee. Wateja wake wote wana zaidi ya miaka 60. Changamoto kubwa zaidi kwake, anasema, alikuwa na dhana kuwa wazee hawa ni wanyonge na wadhaifu, lakini ameshangaa kuona kuwa kila anapowasukuma zaidi nao hujitolea kikamilifu na kupata nguvu zaidi. Imemsaidia kuwaheshimu wazee.
You know, I found.
Unajua, nimegundua kuwa gym inanisaidia sana kwa kuwa mimi nina sukari, shinikizo la damu na pumu.
Baada ya mazoezi, wengi wanajihisi wana nguvu.
Mzee kama huyo sina maskhara naye. Mwishoni mwa juma, Zanzibar kwa mara ya kwanza imeandaa msafara wa magari ya zamani ambayo yaliwahi kutumiwa katika miaka 60 na 50. Msafara huo ambao ulijumuisha magari kadhaa yakiwemo na yale ya kawaida yameandaliwa kwa lengo la kuinua kiwango cha utalii mjini humo. Abubakar Famau anaeleza zaidi.
Haya ni magari ya kizamani ambayo yamewahi kutumiwa katika miaka ya 50 na 60. Lengo kuu la msafara huu au shughuli hii ya leo ni mojawapo ya jitihada za kuinua utalii hapa Zanzibar, na kama tunavyojua kwamba utalii katika eneo hili unachukua asilimia kubwa sana katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kutoa ajira kwa watu mbalimbali katika eneo hili na nje ya eneo hili.
Ni Abubakar Famau huyo, na ni hayo tu katika michezo. Kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.